Zoezi hili limeendelea vizuri sana na mpaka sasa utekelezaji wa anwani za makazi umeshaongezeka kwa kiwango cha asilimia 12.8, ambapo unaweza ukaona kwamba tunasema kwamba tulipoishia idadi ya anwani, idadi ya nyumba zilizowekewa majina, nguzo na kadhalika, kuna mabadiliko makubwa sana tangu mwaka jana. Sasa mtu anaweza kajiuliza kwa nini kama tulikamilisha zoezi na bado tunaendelea tena na kusisitiza kwamba watu waendelee kuhakikisha kwamba zoezi hili linaendelea. Kinachofanyika ni kwamba mfumo wa anwani za makazi ni sehemu ya maisha ya Watanzania, ni sehemu ya maisha ya watu wote duniani. Mfumo huu maana yake ni kwamba tunapojenga barabara, tunapojenga nyumba, wakazi wanapozaliwa na kuongezeka na kununua viwanja, mtu anapohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kunakuwa na mabadiliko hayo. Ni lazima sasa serikali iwe na mkakati ambao inasaidia huu uendelezaji wa zoezi zima liwe endelevu na lifanyike kwa ustadi mkubwa sana. Lakini kwa sababu haya yote yanafanyika katika halmashauri, wilaya na mikoa, na ndio maana leo nimekuja kwenye kikao hiki cha wakuu wa mikoa, kikao kazi, ili sasa kutoa uhamasishaji kwa wakuu wa mikoa watakaporudi katika maeneo yao waendelee kutusaidia katika halmashauri wanazozisimamia kuhakikisha kwamba kuna fedha inaendelea kutengwa kwa ajili ya kufanya zoezi hili liwe endelevu, lakini vile vile liwe zoezi ambalo linakuja kuwa na faida kwa wananchi. Kama ambavyo tumesema kwamba anwani ya makazi faida yake ni pamoja na kujua huduma inapatikana namna gani, kutoa huduma, kupokea huduma na kufikishiwa huduma. Yote haya yanarahisishwa sana na anwani za makazi. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo ya kwamba sasa ni wakati umefika wa kufungamanisha huduma za kijamii na mfumo mzima wa anwani za makazi. Utakapoenda polisi, ni lazima kabla ya kuhudumiwa sasa utaulizwa anwani yako ya makazi. Utakapoenda TRA utaulizwa anwani yako ya makazi. Utakapolipa kodi, utakapoenda halmashauri kuomba leseni ya biashara, ni sasa lazima uwe na anwani yako ya makazi. Kwa hiyo sasa, kwa kufungamanisha namna hii, maana yake kwamba sasa zoezi hili na mradi huu unaenda kuwa endelevu na unaenda kuwa na tija kwa Watanzania. Lakini tukumbuke kwamba katika sisi wizara, sekta yetu ya mawasiliano, sekta ya mawasiliano inabebwa na miundombinu ya aina tatu. Miundombinu wa kwanza ni mfumo wa mkongo wa taifa wa mawasiliano. Huo ni muundombinu wa kwanza. Lakini pia tuna ujenzi wa minara. Hapa juzi kati, mnakumbuka Mheshimiwa Rais alishuhudia utiaji wa saini wa mikataba takriban 758 kwenda kufikisha huduma ya mawasiliano katika kata 713, ambapo minara 758 inaenda kujengwa Tanzania nzima. Huo ni mmojawapo wa miundombinu ya mawasiliano. Lakini pia miundombinu mingine ni hii anwani ya makazi na postcode. Maana yake sasa tukiwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano, tukawa na minara na tukawa na mfumo wa anwani za makazi, kusafirisha vipeto, vifurushi, mizigo na kadhalika kwa kupitia shirika letu la posta. Maana yake kwa kutumia anwani za makazi, namna ya kumfikia mlaji au mteja inakuwa imerahisika zaidi. Na ukiangalia kwa haraka haraka sasa hivi hata wenzetu wa TRA kwenye kuwatafuta walipa kodi imekuwa sio shida kubwa ukilinganisha na hapo zamani. Na faida nyingine tumeiona mwaka jana kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi, kupitia mfumo wetu wa anwani za makazi imetusaidia sana kwenda kuwafikia wananchi wengi. Nafikiri ni moja ya sensa ambayo imefanikiwa zaidi katika historia ya Tanzania. Haya yote yanatokana na maamuzi ya busara kabisa, maono ya mbali kabisa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini akizingatia kabisa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya miaka mitano mwaka 2020 mwaka 2025, kutokana na ibara ya 61M Hapo unaweza ukaona namna gani kwamba Mheshimiwa Rais ametekeleza chini ya muda ambao ulikuwa umepangwa kwenye ilani. Na lengo la kutekeleza ni kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais anaamini kwamba duniani kokote kule, bila kuhakikisha wananchi wako wana huduma za msingi, basi hiyo nchi haiwezi kujiweka katika viwango vya kusema kwamba ni nchi iliyoendelea au nchi inayoendelea. Sasa mheshimiwa, kwa kufahamu hivyo, tukaelewa kwamba ili ahakikishe watu wanapelekewa maji, watu wanapelekewa umeme, watu wanapelekewa mawasiliano, watu wanapelekewa vitu mbalimbali katika kutoa huduma, katika kufikisha huduma, ni lazima tuwe na anwani ambazo zitamtambua mwananchi yuko wapi, ili tuhakikishe kwamba hata keki ya taifa, manake rasilimali za taifa, zikagawanywe kulingana na idadi ya watu wanapoishi mahala fulani, ambapo sasa matokeo yake baada ya kupata na kuwatambua wananchi wako wapi, na ndio maana tuliingia kwenye zoezi la sensa la kupata idadi yao, ili sasa huduma za kijamii na mgawanyo wa rasilimali katika kuleta maendeleo na kuchochea maendeleo sehemu mbalimbali ziendane na idadi ya watu waliopo katika maeneo husika. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba zoezi hili na wakuu wa mikoa leo wanapolipokea na kwenda kulisimamia, tunapohitaji uchumi wa kidijitali, ni lazima uwe ni uchumi unaoenda kuchochea matumizi ya tehama, unaoenda kuchochea watu kufanya shughuli zao kwenye mifumo ya tehama, ili sasa kuona kwamba wako salama kabisa katika kutumia hii miundombinu ambayo tayari imeshakuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaamini kwamba uchumi wetu kutoka kwenye traditional kwenda kwenye modern, kwenye digital economy, sasa ni wakati umefika, kwa sababu kutokana na miundombinu hii kila kitu kitawezekana, na haya yote mafanikio na mapinduzi ya kidijitali ndani ya nchi yetu yanatokana na maono ya Mheshimiwa Rais akisaidiwa na Mheshimiwa Waziri Nape Moses Nnauye na wasaidizi wengine wote na wataalamu wote, tukiamini kwamba Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe na sisi tupo kwa ajili ya kuijenga Tanzania yetu.